Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Nimewaambia kwamba tutakuwa tunatagi kaka zetu wa Mungu kwenye video zetu, alafu mtakuwa mnazisikia. Baada ya siku mbili tatu tutakuwa tunawatoa kwenye tagi, hamtarudi kuziona kwenye Facebook zao, lakini mtakuwa mnazifuatilia kwa ile FB page ya Ev Helen African Queen of Peace. Sawa. Leo nataka niwaambie wakina mama wa Afrika na wabinti wa Afrika, kwa sababu wanazidi kutapeliwa pesa zao na wanazidi kutendewa vibaya na wamwizi wa kuintaneti. Kwa hiyo nikaona siwezi kukimya bila kuongelea ili tatizo. Nawapenda sana, sitaki muendelee kukumbwa na shida. Kwa hiyo itabidi niangalie namna ya kuwasaidia. Ndiyo jamani. Sawa, wacha nianze niwaambie tatizo. Wakina mama wa Afrika ama wakina mama wengine pamoja na wabinti, kuweni makini kwenye Facebook, kwa Instagram, kwenye mitandao. Kuna wamwizi wanawake na wanaume. Utakuta mtu ameona picha zako, anakuja amekutumia friend request, alafu akisha kutumia friend request mtu huyo anaanza kukuleta yuko mambo ya kimapenzi. Asema anakupenda, anataka muoane, mambo kama hayo. Kumbe wewe utamaccept huyo mtu kizani kwamba zile ni nani, kwamba zile ndio picha zake unazoziona Facebook. Kumbe yule mtu amekamata picha za mtu mwingine ambaye humjui, akajifanya kuwa ni yule mtu unayemuona kwenye nani, kwenye picha. Kumbe ni sio yeye, kumbe ni mwizi. Baadaye sasa huyo mtu atakuja, anapokuja sasa anakuambia sasa mnaanza kupendana, ataanza kukuambia kuwa anakupenda. Unajua shetani ana njia mingi aina tofauti. Shetani ana njia mingi aina tofauti. Kwa hiyo itabidi muwe makini nyi wa binti, hata na wanaume nao saa zingine wa Mungu yafaa muwe makini sana kwenye internet. Ndiyo. Baadaye wanaanza kukuambia yeye nakupenda, yeye nafanya nini. Baadaye sasa mkishamaliza siku mbili tatu, anaanza kukudanganya sasa umtumie pesa. Na kuna wengine wamepita wamedanganywa na hao wamwizi, sasa wakapita wanawatumia pesa. Baadaye wakaja kuwadanganya, hivyo hivyo ndio wanavyoiba. Mara utakuta wengine wanasema nimekutumia mzigo wako, yani wana communicate na timu fulani ya uwizi, ya uwezi wengine kwenye nchi yako, ama labda na wawezi wengine, kusudi wakuibe pesa zako wewe ama wakuibe vitu vingine. Baadaye anakutumia sehemu mzigo, asema mzigo wako umekuja, unasikia nami nakupigia, njoo ukamata mzigo wako, lakini kusudi mzigo wako nani kusudi upokee lazima ulipe shilingi 300,000, 400,000, 5 ama milioni 1 na ama milioni 4 na ni dhahabu, mambo kama. Ukishalipa sasa, hapo wameshajikulia vyao tayari. Kwa hiyo kuweni makini sana nyie wa binti, nyie wa binti wa Kiafrika, nyie wa baba wa baba wa baba wa Mungu, kuweni makini sana. Ndiyo, mtu hamjaonana macho kwa macho, mtu humjui, mtu humjui matendo yake, humjui familia yake ni ipi. Anakutumia friend request, yeye anakupenda, anapenda uwe mume wangu, mke wangu, nataka uwe hivi na hivi, wala hamuongei naye, hata hamuongei naye kwenye video call. Kusudi wakamate watu kama hao, ongea nao kwenye video call. Akikataa uongee naye kwenye video call, ukatae. Sio hivyo tu, hata ukiongea naye kwenye video call yafaa ukatae kabisa. Kuna wamwizi wanaotumia nani kuongea hata kwenye video call, na kuna wengine nao waga wanatumia nani simu na mambo. Shetani ana njia mingi mingi za aina tofauti anazozitumikisha. Kuna wengine unakuta wanakuomba sasa nipe email yako kusudi waende wakakuibe email yako, Waone na nini vitu vipi unaandikiana na watu wengine kwenye email. Kwa usimpe mtu yeyote email yako, ndiyo. Kaimpatie mtu naye mjua, lakini mtu ambaye usiyemjua usimpatie. Kwa hiyo na wakataza. Ndio watoto wangu. Kwa hiyo kuweni makini sana. Kuweni makini. Kuna wengine mara unakuta wanaomba picha za nani za wabinti ama wamama ama za mke wa mtu ama mume wa mtu, yeye anakuomba unitumie picha mara ukiwa uchi, nataka kukuona, nataka kuongea kwenye video nikiwa na. Kuweni makini nao wa mashetani wa aina hivi. Ndiyo. Ndiyo jamani. Kwa hiyo usikubali mtu ambaye humjui, mtu ambaye hujamuona face to face. Ndiyo. Kwa hiyo kuweni makini. Usimtumie mtu pesa yako kama hujamuona macho kwa macho na haujamuona, hamujamaliza naye miaka na miaka, ili mjuane, ili umuone na familia yake uione. Usikubali kuchukua hela yako sasa umtumie. Hapana, kataa kabisa. Otherwise utakuja kuibiwa pesa yako. Ndiyo. Shetani ana njia aina mingi mingi tu anazoziuzi kutaka kunani kuharibu ama kutaka kuwaiba, kutaka kuwatendea vibaya. Kwa hiyo yafaa hizo njia mzijue. Yafaa muwe makini nao wa mwizi wa internet. Ndio jamani. Sawa, kuongea mengi siku ya maliza. Nadhani mtapase hii video kwa watu wengine. Sawa, nawapenda sana. Evangelist Helen, African Queen of Peace. Mbarikiwe.